Yeah, unaona chuma hiyo, nyumba ya kupiga rangi. 1,000,000 maongezi yapo. Umeona nyumba hapa dining, sitting room. Umeona kuna AC. Nyumba moja hatari sana, amazing. Hili ni kabati ukaa dining, kuna vyombo vinakaa humu. Angalia jiko. Ya, hili lote ni jiko. Bonge la jiko. Bei 1,000,000, maongezi yapo. Mpaka 800,000 mwenyewe anachukua. Amesema mteja awe na kodi ya miezi 6. Tumpigie rangi, tumrekebishie vitu vingine vidogo vidogo. Chumba cha kwanza hiki hapa. Kina makabati kama unavyoona. Umeona bwana. Haya, unarudi chumba cha pili, full IC hiki hapa. Kina makabati kama unavyoona. Chumba kingine cha tatu. Angalia unyama huu. Angalia bonge la chumba hili. Yaani chumba ni kikubwa. Hapo unaweza kuweka hapa sehemu ya kabati, alafu huku unakuja hivi hapa sehemu ya kupigia mswaki. Haya, sehemu ya kuogea hapa. Hiki ndio choo. Hapa ukija hapo unaogea. Umeona? Hapa ni sehemu ya mama kujitengeneza hapa. Master hiyo, master bedroom. 1,000,000 mpaka 800,000 anachukua mwenyewe, hana shida mama. Haya, vyoo vya public hapa, sehemu ya kuogea. Haya, unakuja hapa, hiki choo cha public. Nyumba ni nzuri, ina vyumba vitatu, ina dining na sitting room, na hapa ni store unavyoona. Ni nyumba moja amazing sana, iko hapa Boko Basihaya, nyumba kali sana. Yaani nyumba ni hatari. Umeona mazingira ya nje, kuna maua, kuna peva, sehemu ya kupaki gari hapa. Umeona, unakuja huku nyuma, huku nyuma imekaa hivi. Cheki nyuma huko, angalia kuna matenki, kuna hita hiyo hapo. Huku kuna store. Hii ni store au unawezekana ukamweka mlinzi akawa analala hapo. Kwa hiyo mazingira ya nje na nyumba yenyewe jinsi ilivyo iko kama hivi. Hapa kuna mabanda ya kuku, unaweza kuweka kuku wako wawili wa kutafuna tafuna, maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo nyumba ni nzuri, inataka 1,000,000 mpaka 800,000, ina full IC hizo kama unavyoona. Nimezunguka nyumba yote, nadhani umeiona. Nyumba ni kali, nyumba nzuri sana. Sawa bwana, karibu sana. 1,000,000 mpaka 800,000, maongezi yapo. Ukiwa na 800,000 lipa kodi ya miezi 6. Nyumba hii hapa. Karibu sana.